Mimi kukupenda, watakaosema na waseme, wameze wembe. Usiende.
Dada. Dada. Dada.
Niombea Mungu.
Dada.
Abe kaka.
Mbona nakuita tokea kitambo bana uitiki? Shida nini? Ni wewe ni kuimba tu kuimba, story gani sasa hizo nale?
Sasa kaka, kwani utakuwa unioni mimi naosha vyombo?
Story za mapenzi peleka huko mtaani huko, si hapa bana. Ha?
Sasa kaka, mapenzi na kuosha vyombo ni wapi na wapi?
Lakini nimekuita kitambo mimi.
Lakini kaka, si umeniona mimi nilikuwa naosha vyombo?
Hata kama nimekuosha vyombo lakini mimi nimekuita kitambo, mbona utoe sauti sasa?
Aya, aya, sawa basi, samahani kaka.
Yenyewe bana. Kitu yenyewe hata nimesahau bana. Sasa wajua nahisi njaa mimi kwanza.
Kaka.
Sijakula tokea asubuhi hadi sasa hivi.
Vile kaka, nilikuwa naona malizia hivi vyombo tu kidogo venye vimebaki hapa, alafu sasa ndo niende nipike.
Ewe mvivu mvivu, lakini sasa tokea asubuhi mpaka sasa hivi wewe umeenda kurandaranda mtaani alafu umerudi bila.
Sasa kaka, ukiongea story na uvivu, uvivu tena. Nimekwambia samahani, lakini kaka, mi kuna kitu nilikuwa nataka tuongee.
Kitu gani hicho?
Umri wangu umeenda sana kaka, nahitaji kuolewa pia mimi niwe na kwangu.
Sasa wewe wataka kuolewa hapa nyumbani, wafikiria mimi nitapikiwa na nani hapa nyumbani?
Kaka, lakini sasa mimi nimekuwa mkubwa kaka.
Hata kama
Siwezi kuendelea kukaa hapa tu kaka. Na hata hivyo pia siolewi mbali. Nitakuwa tu nakuja nikikutembelea kakangu.
sasa dadangu, wewe unataka kuolewa na mimi ni mzee wa kupenda masherehe. Sasa mimi itakuwaje hapa nyumbani nikifika mimi nitakuwa napikiwa na nani hapa nyumbani?
Lakini kaka, siolewi mbali na hapa, naolewa tu karibu.
Sawa, nimekuelewa. Nani ambaye anataka kuoa?
Kaka,
Acha kujivunja vunja. Ni nani ambaye anataka kukuoa? Sema.
kuna kijana anaitwa Beto, yeye ndo anataka kunioa.
Beto. Yule kijana hapa mtaani, yule mshikaji wangu.
Ni huyo kaka, nampenda.
Na vipi bana utembee na mshikaji wangu yule tuna yani nkula na kushibana yule mshikaji wangu vipi bana?
Lakini nampenda kaka. Beto ndo mwanaume wa ndoto zangu.
Hata kama umpenda, sikiza, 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 sikiza nikwambie kitu. Acha kujipoteza, mimi nakwambia. Ule Beto ana msichana mwingine, demu mwingine hivi, binti fulani hivi wa kupaka paka marangi nywele zake. Unamfahamu huyo binti? Ule ndo najua ni demu wa mshikaji wangu. Sasa wewe wataka kujiingiza hapo tena? Si hao ni hizo ni balaa, kujitafutia balaa wewe.
Beto yuko na msichana mwingine?
Mimi ndo nakwambia.
Hapana, hapana.
Sasa sema hapana, mimi ndo najua Beto yule mshikaji wangu wa mtaani.
Hapana kaka.
Mimi Beto mshikaji wangu yule mtaani.
Hapana kaka, lakini Beto ananipenda mimi.
Hata kama anakupenda, sasa hata kama anakupenda wewe, yeye huwa anatoka kwake kuja kukuchukua, na mimi huwa natoka hapa nyumbani kutembea na yeye mtaani. Yule mshikaji wangu mimi nakwambia, hata yeye ataka kukuoa. Mbona hivyo akili yako mbona isikomae?
Kaka, Beto ananipenda na aliniahidi kuwa atanioa.
Kuna kuolewa. Beto yule mshikaji wangu sana.
Lazima niolewe na Beto kaka.
Mimi nishakwambia, nimekwambia najua stori zote kumuhusu Beto mtaani kule.
Beto ananipenda.
Mimi namjua demu yake, najua kuna kesi yake ya huyu kuhusu huyo demu huyo. Ndio nimekwambia hivyo. Sitaki uolewe hapa nyumbani. Mimi sitaki kutoke kabisa, maanake hakuna mwenye ambaye atanipikia hapa nyumbani, sawa? Nimekwambia hivyo.
Hapana kaka.
Ndio nimekwambia hivyo.
Beto. Beto sio Beto wangu. Beto aliniahidi mimi kunioa na Beto hawezi nifanyia hivyo. Beto ananipenda. Hapana, acha niende nikamwone.
Nataka kugonga. Ah, game over tayari.
Kaka. Kaka. We kaka.
Unasemaje dada?
Sina kuita wewe. Nataka unisaidie kuchota maji.
Ah, dada. Kazi za kike hizo nataka kunishirikisha mimi mtoto wa kiume.
Kazi za kike nini kaka? Nenda ukanichote maji. Nimekwambia unaenda ukachote maji. Na kama nitaenda chota maji nitapika chai, leo hutakunywa chai.
Ah, sasa dada unione hapa nacheza game. Eti nisinywe chai. Angalia dada, wote leo utaenda zako kwa mwanamume wako huko. Asiwezi kunilazimisha mimi nisinywe chai. Ona, wote olewa dada. Alafu huyo ujue hivi, hii mali yote ya baba ujue ni yetu. Kwa hivyo wewe usinipangie kazi zangu hapa. Umesikia?
Mtoto wa kiume nini? Hebu lete kwanza hii simu.
Tulia dada, acha mama.
Lete hiyo simu. Lete hiyo simu. Hii simu ndio inakutia jeuri? Hiyo simu ndio inakutia jeuri? Hebu kwanza lete hiyo simu.
We dada, kwani una simu yako? Una simu yako wewe? Mbona unapenda kunibeba kama mtoto mdogo? Hujui mimi ni mwanaume? Acha mama. Unapenda kunipokea mimi ule dada. Sawa, lakini yule yani namuombea Mungu yani afe hata leo ili ile mali ya baba yote nimiliki mimi. Maanake mimi sipendi kubebwa bebwa kama mtoto wa kike kweli. Ni shamba tu. Pika tu ale.
Ah, Beto. Vipi kaka? Mbona umepotea sana hivi ndugu yangu?
Mimi niko abu, mbona?
Kitambo kweli mtaani sikuoni. Ama ulioa ndugu yangu?
Ah, abu, mimi nakuwa wapi na wapi ndugu yangu? Si unajua tena hapa nyumbani niko kama gerezani ndugu yangu.
Ah, ni time sana bana. Unajua mtaani sikuoni ndugu yangu kabisa, nimepotea.
Ni kweli abu, unachoongea ni ukweli ndugu yangu. Nimeadimika sana, isitoshe hapa nyumbani mimi ndio kila kitu ndugu yangu. Sasa unajua masuala yenyewe hapa nyumbani, mazingira yenyewe, mtoto wa mama hapa eh?
Ah, lakini maskani umekaa sana bila kufika ndugu yangu.
Wala usijali abu, mimi niko ndugu yangu. Sema nini? Kama si yote ni wazima, tunashukuru Mungu ndugu yangu.
Alhamdulillah, huyo ndo
Eh, kila kitu ndugu yangu.
mwisho fadhila duniani Sasa vipi?
Kabisa.
Lazima tumuombe Mwenyezi Mungu atuzidishie mema na baraka. Lakini wewe je, tena kushuku ulioa mwanangu?
Mimi sijaoa mwanangu, sema nini? Bado nipo sana poa. Nikioa abu, huyu mtaa utajua mimi kwamba Beto ameoa. Wallahi. Eh, na wewe je?
Sijaoa, bado niko sana.
Abu, alafu nasikia makeke yako ndugu yangu. Napata habari mtaani kwamba wewe unashtua mtaa sana, unatisha mwanangu, na wewe unaona hivyo masuti masuti hayo mwanangu. Mwanangu sema nini? Unatisha abu.
Kisha tunaelewa warembo warembo mtaani na kika maskani lazima waseme.
Ona
Nipige fomu zangu hizi lazima kubali. Sema nini mwanangu?
Eh.
Ah, bila kukubali.
Nakubali mwanangu, kizazi mwanangu.
Lakini mtaani Mbele ya maskani ufike basi.
Sawa abu, nitafika ndugu yangu inshallah.
Mwanangu nimekumisi ile kinoma mwanangu.
Sijali ndugu yangu. Ah.
Basi wewe fika maskani, ukishafika tutaongea zaidi mimi na wewe.
Au si?
Sawa.
Stella wangu kitambo sana piga pamba kweli yani hata amenishinda da. Sema nini? Ah, buna mkubali mwenyewe mnyama yule dogo. Tokea shule yule dogo yani mnyama kweli yani. Sawa. Da, cheki mtoto huyo. Mtoto mweupe. Akimibeto mwaka huu ataniua. Lazima nipate yule mtoto. Mungu fundi.
Poa Beto mwanangu. Vipi nakuaje lakini?
Mimi mbona fresh bro.
Siku nyingi mitaani hatuonani, lakini niko na washikaji zangu mahali fulani hivi. Juzi walitaka kunizushia mwanangu.
Kukuzushia tena bro? Mambo gani tena?
Wale jamaa sijui wananionea gere ama nini, yaani nikienda pale Nawakuta ni wana issue nyingine tofauti na zile ambazo walikuwa wanaendelea nazo, lakini wale jamaa wanabifu na mimi.
Sema nini Abu? Wajua nini? Katika maisha ndugu yangu kuna venye huwa unajiweka. Unajua Abu, wewe kwa mtazamo wako ndugu yangu, kusema kweli, yani unaonekana kijana ambaye ni mtanashati, ukivaa unapendeza. Sasa unajua vijana wengi hawapendi kujihusisha na hizo mambo.
Si uongo
Unajua nini? Ukivaa ukipendeza, ndio maana hata watoto wanaweza jipiga tu wenyewe Abu. Si unaona? Sijui nielewa. Sio nini Abu? Chungana nao marafiki kama ndugu yangu. Kweli. Chungana nao ndugu yangu.
kuelewa brother, lakini sasa ndo hivyo mwanangu, yaani mpaka sasa hii siendi hadi tena maskani sababu yao hao jamaa mtaani. Maskani sasa hizi kumekuwa kama ni mahali tu kwa uhuni uhuni, yani sielewi yani kuanzia hapo.
Alafu Abu, kitu kimoja ndugu yangu nataka nikushauri. Alafu Abu, nakumbuka ulisomea masuala ya nini ya engineer. Ndugu yangu umefikia wapi? Unajua mzee alinunua gari juzi, alikuwa anatafuta dereva. Unajua mimi mambo ya barabarani ndugu yangu, mimi wapi na wapi. Sasa wewe kama uko sawa, mimi niko connect bonge la kazi ile mwanangu. Mzee pale namwambia mzee kuna kijana wangu hapo mchapa kazi na venye unapiga piga mabling bling ni nini mwanangu. Uchukue kazi bro. Usibuge mimi mchongo mchongo mwanangu.
Haina shida, haina shida sababu ninakwambiaje, sijaelewa pale nyumbani hatuelewani na dadangu pale, sababu ule dadangu sijui huwa anatakaje yani. Yaani anataka nisitoke pale nyumbani yani, na mimi huwa napenda kutoka toka zangu kupiga kazi zangu, na nikirudi hapo huwa nimechelewa. Sasa nikienda pale nyumbani huwa ananikazia sana, lakini si vyema mimi nikikata kazi yako, itakuwa poa mimi nikikubaliana na hiyo kazi, lakini bora mshahara wewe ingia vizuri.
Sema nini mwanangu kuhusu mshahara hata usiwaze mwanangu. Mzee mwenyewe unajua yuko na pesa yule, eh? Mzee yuko na pesa kama nini. Alafu Abu, kuna demu moja nilimuona juzi kati hapo, tulipishana tu kidogo hivi. Mtoto mweupe mwanangu, sijui kama unamfahamu.
Yani
Mtoto mweupe mweupe hivi, mfupi, mrefu si mrefu, yani anakaa ni mzungu mwanangu.
mwanangu
Nilikuwa tu natoka kwa gate hapo. Kufika hapo kati kwa hiyo nyumba mama Shani hapo. Nikapishana naye mwanangu. Bonge la pisi mwanangu, bonge la pisi. Do.
mtoto mfupi twasema anachoma nywele ana rangi rangi mtoto.
Ah. Ya. Eh. Unafahamu?
Oh, mwanangu angalia kweli umecheza anga ambazo sizo.
Eh?
Mimi namjua mpaka kwao, nyumbani kwao, magetoni kwao, mimi napajua mwanangu.
Ah, sasa hapo mbona unanishusha chini tena ndugu yangu?
Sio hivyo, kwa mpole mwanangu, mimi nakwambia.
Ha?
Angalia, kuwa mpole. Unajua nakwambia hivyo sababu ya nini? Ule mtoto namjua mpaka babake mzazi. Lakini babake kausha mwanangu.
Ah?
Ule mtoto babake mchawi mbaya, lakini angalia, mimi nakwambia hicho kitu, lakini sitaki ukipushe kwako, sababu yule yantambua sana.
Ah, oya, oya.
Sasa unajua nikipita mtaani mimi watoto si yani sisemi kitu yani. Lazima watoto wananijua, yani watoto wote mtaani mimi ndo kusema.
Yaani Abu unavyosema yani unajaribu kuni
Lakini wewe usijaribu kupita zile anga za yule binti.
Abu.
Utaangushwa mwanangu, mimi nakwambia.
Mwanangu sema nini? Umeshusha mood bro, wallahi bro.
Wewe tulia.
Umeshusha mood bro.
Tulia mwanangu. Achana na ule binti wote kwa ndani ama uangushwe babu wewe.
Pisi kama ile lakini mchawi. Ah, mwanangu.
Mimi nakwambia mwanangu.
Sema nini mwanangu? Check. Hebu check. Wewe enda ukazie namba yangu tu. Sawa mimi babaki ni mchawi, si mchawi.
Hata smile. Wewe namba mimi naweza kupatia, lakini yule binti achana naye, mimi nakwambia, mimi namjua mimi yule binti.
Ona mwanangu. Sawa basi sema nini?
Budake si yani budake mimi ni mbaya, mimi nakwambia naujua mimi ukweli wangu.
Sawa Abu, nakuelewa wewe mwanangu, huwezi nichimbia kitu mwanangu.
Lakini angalia, kausha.
Sawa basi check.
Sije ngazipata hizo story maskani.
Zingatia mwanangu namba. Sawa, nafika magetoni fresh.
Haina noma, haina noma. Haina noma bro.
Mrembo sana. Unatokea wapi?
Natokea hapo mtaa wa tatu.
Oh. Mimi kwa majina yangu naitwa Beto, natoka tu mtaa wa kati hapo kwa mzee. Kuna mzee mmoja hivi tajiri tajiri hapa, sijui napafahamu. Hapa kati hapa. Ukipita kwa mama Jennifer pale, hapo mbele kuna duka. Mkono kushoto tu hapo.
Ah, nimekumbuka yule mzee yule mwenye gari kubwa hivi.
Ehe, ndo babangu sasa.
Vizuri, nikusaidieje?
Dadangu, kusema kweli yani, katika kumbukumbu zangu niliona na msichana kama wewe. Kuna mahali tulipishana hivi, sijui ni wewe maana kufananisha.
Sikumbuki.
Sawa, tuachane na hayo, lakini dadangu, wajua nini? Wewe ni mzuri sana. Wewe ni mzuri yani mithili ya malaika kusema kweli. Alafu nini? Watoto kama nyinyi yani mnapaswa ni mtulie mahali ambapo kuna baridi baridi hivi, mpate juisi juisi angalau ile rangi yako yani izidi kunawiri. Unaonaje hilo?
We, uko sawa kweli?
Ah, mimi niko sawa mbona? Ama kuna kasoro yoyote dadangu? Ah, mimi niko sawa.
Mbona unaongea kama vile, yaani unawezaje kuona mtu anapita ukamwambia maneno kama hayo?
Labda tuseme ni bahati tu, Mungu amepanga tu na wewe. Sasa dadangu usiwe mkali, hebu punguza mwanzo. Punguza ukali dadangu. Kama vipi? Sema nini? Saidia tu namba tutakucheki baadaye. Beto mimi sijawahi shindwa na demu yoyote. Wananiitaga Beto mtoto wa kitajiri. Kijiji hiki wananijua mi mzee wa kula, mzee wa boko, mzee wa mbakora. Lazima nimtembezee kichapo huyu.
Wewe mpumbavu. Yaani umezunguka kote huko. Hujapata mtu wa kumtongoza mpaka umtongoze dada yangu.
Alafu dogo, usio na mtu uanze kumfokea fokea vijana vyao kijinga jinga, sawa? Mimi unajua mimi. Oya dogo. Dogo. Nitakufanya kitu bro. Ehe.
Sitaki kama naongea na mtu. Uninyoshe vidole, umesikia?
Wewe dogo. Unanijua, unanitambua, unanifahamu dogo. Unajua mimi sipendi kuongeleshwa ongeleshwa na kifaranga kama wewe. Alafu nini? Haunijui.
Angalia, nakuzibua sasa hivi.
Dogo. Sema nini kaka? Sikujui haunijui. Hakuna venye unaweza nitishia hata mara moja. Wewe ni kifaranga, unachezea mwewe. Oya dogo. Chunga sana.
Angalia, nitakuroga wewe.
Kama uchawi sisi tunaujua.
Every word you say feels like a dream. You've turned my life into a sparkling stream. Even shadows dance when you're around. In your laughter, I finally found. Oh, the stars they write our story above. Every chapter's painted with your love. Your touch is a whisper, Falling into love, can't you see? It's a kind of magic setting me free. You're the reason my heart feels alive. With you I'm soaring, I'm ready to dive. Through the highs, through the lows, together wherever life goes. You're my anchor, you're my wings. With you life's a song that sings. I'm falling into love, can't you see? It's a kind of magic setting me free. You're the reason my heart feels alive. With you I'm soaring, I'm ready to dive. Falling into love, it feels so true. Every moment I choose you. With you, my world's a brighter place forever.
Beto, wewe ni mwanaume aina gani lakini? Ha? Huu ndio upendo wenye ulisema kwamba ulikuwa utanionyesha? Huu ndio upendo wenye ulikuwa unasema kwamba mimi unanipenda?
Chizi.
Mimi chizi Beto. Beto. Beto, mimi ni chizi.
Ni chizi huyu baby. Hata usishike maneno hayo.
Beto, mimi ni chizi.
Oh.
Leo hii mimi ni chizi.
Oya, oya. Wanijua mimi? Wanijua mimi wewe unakuja hapo unafoka foka niko na bebe yangu unafoka foka nini wewe? Wewe mshamba nini? Mimi naweza kuendelea nawe? Wewe unaenda na mimi kweli? Oh. Usiniharibie siku yangu. Oya. Oya, usiniharibie siku yangu. Babe. Acha na uchizi.
Beto, mimi ni chizi. Leo hii unaniita chizi.
Eh, wewe ni chizi. Wewe ni chizi.
Wewe si ndio uliniahidi kunipenda mimi?
Eti kukupenda.
Wewe si ndio uliniahidi kunipenda mimi? Si uliniambia kwamba tulikuwa tutafunga ndoa Beto.
Kukupenda.
Sasa wewe ni gani?
Oh. Oh.
Beto, ni nini unanifanyia?
Oh.
Nakupenda mwenzio.
Oi.
Beto, nakupenda.
Oh, kisha.
Beto, nakupenda.
Alafu wewe mshamba wewe. Acha kunifuatilia babu. Wewe unaweza kuoa mimi. Niacha piskali nikufuate wewe mama. Acha upuzi wewe.
Beto aliniahidi kunipenda mimi.
Star big boy.
Ulisema hutaniacha Beto.
Ah.
Beto, nakupenda.
Asante kwa nafasi ulonipa hii baby, kwangu ni noma noma. Pole kwa walotutusi, wakiona si twapendana ndo watakoma. Wambie uko mikono safi na uzuri wao wanaona ulivyotakata, na vila tunashobona wakiona tunavyopendana ndo watakoma. Kama tembele si twala chini twalala baby, na wewe tu. Hata unyoe kipara uvae dera die, mimi na wewe tu. Ah, navyokuangalia sioni hata hilo gap, kuna siku utaskip niache, ama kinachoendelea ni kutunze baadaye. Ungila mano fanani nao utoe sosana na mimi nipo kama safari tunaianza mamae, kama alivyosema maandiko, takulinda kama pumzi nilionayo, tafanya mwambano kugasi wakatae, hata kama mapungufu ninayo, nachotaka uwe mama wa baadaye. Mambo ya kurukaruka kuzoeana mistaki, mistaki.
Ehe, afadhali nimekupata wewe mwanamke mchawi. Wewe si ndo unajifaa sana kuchukua mabwana za watu, sio?
Kwanza unaongelea kuhusu mabwana gani? Maana sikuelewi.
Naongea na kiziwi eh?
Unajitia hamnazo, sio? Hauelewi kama mimi naongelea mabwana gani?
Mabwana gani unaoongelea wewe?
Haumjui Beto wewe? Beto yule ni bwanangu mimi, sio bwanako wewe.
Sasa kama Beto ni bwana wako, mbona amekuacha akanifuata mimi?
Beto hajaniacha. Beto hajaniacha na Beto ananipenda sana.
Hajakuacha.
Wewe mwanamke mchawi, ulimroga.
Sasa wewe, mimi sio mchawi. Kwanza nyamaza. Mimi sio mchawi. Unasikia?
Wewe sio mchawi.
Mimi sio mchawi.
Wewe sio mchawi.
Beto amenifuata yeye mwenyewe na hapa kwangu ujue haniachi.
Beto atakuacha.
Kama amekuacha sahau.
Beto atakuacha kwa sababu Beto mimi ni mwanamume wangu mimi.
Nakwambia kama amekuacha sahau.
Beto ni mwanamume wangu mimi, sio wako.
Kama ni mwana nenda kamchukue basi.
Naenda kumchukua na acha mwanzo nikuonyeshe.
Nenda kamchukue.
Sio unajifa sana wewe mwanamke.
Na kwanza ujue Beto kama hujui ameniambia wewe hana haja na wewe hata kukuona tena. Sahau.
Sasa kama Beto hana haja na mimi, Beto atakosa. Beto hatakupata wewe na hata nipata mimi.
Wewe
Kwa sababu leo leo huyo Beto wako atakuja kuchukulia moto wako.
Mbona naona ugomvi?
afadhali kaka umekuja. Maana angeniua.
Na wewe kikaragosi usijua hata kuoga umekuja fuata nini hapa? Mkanye kama huyu ni dadako, ongea naye. Tena umkanye sana. Tabia za kuchukua mabwana za watu mimi sitaki.
Nenda nyumbani.
Alafu wewe kikaragosi, mkanye yule dadako.
Alafu koma kuniita kikaragosi.
Eti nikome kukuita kikaragosi? Hebu wewe mwenyewe jiangalie mwanzo. Ha? Nyote wewe pamoja na wewe dadako, nyote hamna hata adabu. Bombo clat.
Angalia dada. Tusigombane sasa hapa. Angalia, nimekwambia uache kuniita kikaragosi. Siku nyingine nikukute wewe na dadangu mnagombezana. Nitaona nyote wawili.
Nimekwambiaje wewe kikaragosi? Tena usinipande kichwani, unanielewa? Nenda kakae na wewe kikaragosi mwenzako, mpumbavu mwenzako, muongee. Ongea na dadako.
We koma kunifokea.
Umenielewa? Nikome kukufokea?
Umesikia?
Nikome kukufokea? Mwambie dadako aachane na Beto wangu. Umenielewa? La sivyo nitawaonyesha nyote wawili. Wapumbavu wakubwa nyie.
Tena usinitukane, mshenzi mkubwa.
Nani mshenzi? Simama kama wewe ni mwanaume sana, unajua sana wewe ni mwanaume. Simama.
I never knew the sky could shine so bright till you walked in and filled my life with light. Every heartbeat feels like a brand new song. With you beside me, where I belong. Oh, the world feels like it's spinning slow. Every moment with you, I want to know. Your smile's a melody soft and true, and every note it leads me back to you. I'm falling into love, can't you see? It's a kind of magic, set me free. You're the reason my heart feels alive. With you I'm soaring, I'm ready to dive. Every word you say feels like a dream.
Mapenzi kilio, nenda waulize wenzio.
You turn my night into a sparkling stream.
Ewe mdudu asikio, asikie hataki ku.
Even shadows dance when you're around.
Dadangu, shida nini? Mbona unasumbuliwa na mapenzi hivyo?
In your laughter, I finally found.
Ha? Acha ushamba bana, mimi nilikueleza kila kitu. Ah, kuna lipi?
Oh, the stars they light our story
Nieleze kuna lipi geni?
Beto kaka.
above.
Beto nilikwambiaje mimi juzi nilikwambia pale kuhusu Beto.
Every chapter's painted
Beto
Ana msichana wake
with your
kaka.
cheupe cheupe.
light.
Mshamba kweli, mimi nakuonea. Nimekwambia mapenzi kilio, nenda waulize wenzio. Nilikueleza kila kitu kuhusu Beto. Ana cheupe wake yule mwanaume, ana cheupe wake yule mshikaji wangu, mimi namjua. Tushapiga mishe sana, tushapiga mishe sana mimi na wewe.
Nampenda Beto kaka, nampenda.
Angalia, wacha nipite zangu mimi. Wewe endelea kulilia mapenzi, acha ushamba. Mimi nishakwambia Beto ana mpenzi wake yule cheupe yule, wewe endelea kulia.
Beto alinitoa usichana wangu mimi.
Chakula kiko wapi? Chakula kiko wapi bwana dadangu wewe, dadangu? Chakula kiko wapi? Sasa futa.
Sioni haja ya kuishi tena mimi.
Sasa ushamba, angalia dadangu, usililie mapenzi. Mapenzi angalia anaumiza na raha. Kumbuka pale utakapokuwa uko na raha, ipo siku wewe utapata karaha ama utapata shida.
Sioni haja ya kuishi mimi.
Eh?
Beto, nakupenda mimi.
Mapenzi mazuri sana. Hakuna chakula unalilia mapenzi ili brother yako amekuja hapa, kuna chakula umeweka umekula, unalilia mapenzi. Yule brother yule nani, yule brother mimi namfahamu. Yule brother mimi namfahamu sana yule mtaa yule akaja na mrembo wake cheupe cheupe hivi. Eh? Pole basi, pole, lakini njoo nionyeshe chakula huko ndani. Pole sana, pole. Mapenzi usiingilie. Oh, ulikuwa na raha na uchungu unapata. Pole sana. Njoo.
Kuishi mimi. Sioni haja ya kuishi tena. Beto.
Every word you say feels like a dream. You turn my life into a sparkling stream. Even shadows dance when you're around.
Siku hizi ukipenda wajiona fala, utalia kisa yeye. Nini sasa? Dada, dada, dada nini? Dada kaukata huyu. Dada umeukata. Dada umeukata. Dada kuangalia tena nani sasa? Dada